Waita kwa ajili ya masuala mawili. Moja, kuendeleza pale tulipoishia kwenye mkutano uliopita. Mtakumbuka kwamba kwenye mkutano uliopita tulieleza maazimio ya Baraza Kuu na baadaye tukawaeleza kuhusu operation ambayo tunakwenda kusini, na wengi mkauliza mnakwenda kusini lini, kwa maana ya Mtwara na Lindi.
Mheshimiwa, ngoja wape kelele.
Naomba kuwaeleza rasmi kwamba operesheni ya kanda ya kusini mkoa wa Lindi na Mtwara inaanza kuanzia tarehe 28 mwezi huu wa Mei. Kuanzia Jumatatu ya tarehe 28 tunakwenda kuweka kambi mikoa hiyo ya kusini, na tutakuwa huko mfululizo kwa siku zisizopungua 15 tukienda jimbo kwa jimbo mpaka kieleweke. Lakini pamoja na kuwa tunakwenda kuanza operesheni kanda ya kusini tarehe 28, kama mnakumbuka, ikiwa na malengo makubwa matatu: kwa elimu ya uraia kuhusu masuala ya katiba kwa wananchi, kuunganisha nguvu ya umma kuhusu changamoto za msingi zinazokabili taifa kwa sasa za kiuchumi, kijamii na kisiasa, na kujenga organization ya chama mijini na vijijini. Pamoja na kwenda kuanza kusini tarehe 28, tumeamua vile vile kufanya mkutano mkubwa wa hadhara Dar es Salaam tarehe 26 mwezi huu wa Mei, Jumamosi ijayo. Kwa huu mkutano utafungua pazia, na huu ni mkutano kubwa wa hadhara maalumu kwa ajili ya swala la mchakato wa katiba, mchakato wa katiba mpya. Sisi kama chama, tofauti na wapinzani wetu ambao wameshindwa kuongoza CCM, ambao wao wanahodhi maoni, wanahodhi mawazo, sisi ni chama kinachoongozwa kwa falsafa ya nguvu ya umma. Kwa viongozi, kabla ya kujifungia kwenye vikao vyetu na kuamua masuala yanayohusu elimu ya katiba, maoni ya katiba, mwelekeo wa katiba, tunakwenda kwa wananchi. Kwa hiyo tutaanza na huo mkutano wa tarehe 26 mwezi Mei wa Dar es Salaam, na baadaye kama ratiba ilivyopangwa tunapeleka nguvu kusini kuanzia tarehe 28. Sasa kwa kweli tumesoma kwenye vyombo vya habari maamuzi ya NEC ya CCM kuhusu mchakato wa katiba mpya, maamuzi ambayo yanadhihirisha tahadhari tuliyoieleza kuanzia mwanzo kwamba CCM haina dhamira ya kuwa na mchakato bora wa katiba mpya, bali inakusudia kufanya marekebisho. Kauli ya NEC ya CCM na maamuzi yao ya kusema baadhi ya mambo kwamba haya kwa wao wanaona haya hayabadiliki kwenye katiba ni ishara ya kwamba CCM inataka kuteka na kuchakachua mchakato wa katiba ya nchi yetu, na kauli hizi zinadhihirisha kwamba tunakwenda kuwa na katiba mbovu badala ya katiba bora, katiba itakayokuwa mpya kwa jina lakini ikiwa na mambo yale yale, kwa sababu kabla hata ya kuwauliza wanachama wao, kabla hata ya kuwasikiliza Watanzania, tayari CCM imechukua msimamo kwenye mambo ambayo ni ya wananchi. Sisi Chadema kwa falsafa yetu ya nguvu ya umma ambayo inashahibu vile vile ibara ya 8 ya katiba ya Tanzania pamoja kauli ya CCM sio kuhusu siasa tu, tunataka kauli ya CCM kuhusu uchumi wa nchi yetu. Na CCM imetoa kauli kuhusu kupanda kwa gharama za maisha ya wananchi na mfumuko wa bei, lakini kauli yao haijajibu hoja za msingi za Baraza Kuu la Chadema kuhusu uchumi wa nchi na hali ya maisha ya wananchi. Badala yake kauli yao imedhihirisha kwamba tuna chama dhaifu na serikali dhaifu, kwa sababu huwezi kuwa na serikali ambayo Rais wa nchi Mei Mosi anasema kwamba tumetoa mahindi ya msaada kutoka hifadhi ya taifa, tatizo ni kwamba kuna watu wanatorosha mahindi wanapeleka nje ya nchi. Tumetoa vibali vya sukari, tatizo ni kwamba kuna watu wanavitumia vibali vibaya vya sukari na matokeo yake gharama zinapanda. Kukawa na neki ya CCM ikakaa nayo ikasema maneno yale yale ya kulia na kulalamika. Watu wenye dola wanaongoza serikali, watu wenye chama kinachotawala, badala ya kuchukua hatua, hatuelezwi ni nani aliyetorosha mahindi na mchele nje ya nchi na kusababisha gharama kupanda. Hatuelezwi vibali hivi vya sukari pamoja na kufutwa, hawa waliosababisha hali hii wamechukuliwa hatua gani? Wanalalamika kuhusu pembejeo za kilimo kuchakachuliwa, hatuoni watu mahakamani wanalalamika. Na hili niseme waandishi wa habari na Watanzania, kwa kweli hili kauli ya NEC ipuuzwe ya kuhusu uchumi wa nchi, ya kuishauri serikali, kwa sababu NEC ilipaswa itoke na kauli. Sasa mtakumbuka NEC ya mwaka jana iliyokaa kabla ya bunge la bajeti na vikao vya CCM vilivyokaa baada ya bunge la bajeti vililalamikia uamuzi wa serikali wa kuongeza kodi kwenye mafuta. Mtakumbuka wanahabari. Na vikao vya CCM vikaiagiza serikali mafuta na mafuta ya taa, vikatoa agizo kwa serikali, serikali iangalie uwezekano wa kupunguza hizo kodi, za kupunguza hizo gharama. Tuitarajia kama sehemu ya kutekeleza sasa chama ambacho sio legelege, kama alivyosema Mwalimu Nyerere, chama legelege huzaa serikali legelege. NEC ya CCM kabla ya kutoa maagizo mapya kwa serikali ingetupa kauli wa Tanzania hivi, toka itoe maagizo yaliyopita kwa serikali, ni nini ambacho kimetekelezwa? Kwa hiyo CCM imepoteza uhalali wa kuongoza, imepoteza uhalali wa udhibiti wa serikali kama chama tawala, na ndio maana tunakwenda kwa Watanzania kwa kuanzia na mikoa ya kusini ya Lindi na Mtwara kuanzia tarehe 28 mwezi Mei, Mtwara na Lindi. Lakini kabla ya tarehe 28 Mei, Mtwara na Lindi kwenda kuunganisha nguvu ya Watanzania huko kutaka hatua za msingi kutoka kwa serikali. Tutaanza na Dar es Salaam kuhusu swala la katiba tarehe 26 mwezi Mei.